Sipati maumivu makali kwenye moyo wangu, na utamu wa asali umegeuza shubiri, imekuwa chungu kwenye kinywa changu. Bado siamini, hivi ni kweli umeondoka mama, umenachia msiba kama mtandua matanga, hadi dunia dunia naichukia mie, ila sitamani wangu Mola sikie, yani umenachia mafumbo isiyoweza kutatua, bali umegawa kwa fimbo kama Musa umekuwa. Mapenzi kipima joto, kipima joto ya kwangu yamekuwa kipima joto. Mapenzi kipima joto, kipima joto ya kwangu yamekuwa kipima joto. Yeah, yeah, yeah. Ah, niliweweseka na kung'aa kwako, nikazani alimasi, kumbe chupa mwanga jua umeakisi.
Yes, okay. Ebane, mambo vipi? Mimi najua bila shaka uko poa sana sana zaidi ya sana. Ebane, hii ni Sarafu TV. Nikwambie kwamba siku leo katika Sarafu TV niko na bwana mmoja anaitwa Joflex. Mimi nikwambie kwamba usiondoke ili pata kumfahamu Joflex ni nani, anajihusisha na nini, anafanya mambo gani. Lakini nikukumbushe kwamba unavyoendelea kuitazama Sarafu TV ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini bila kusahau pia Facebook tuna kurasa page yetu, andika Sarafu TV utaikuta, lakini ukikuta usisahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini vile vile Instagram vile vile tuna kurasa page yetu. Bana, mimi nikwambia enjoy time yako. Rizzo Girl hapa kwa screen yako, au sio? Leo katika Sarafu TV niko na Joflex. Bana, tunataka kufahamu tunapomzungumzia Joflex, Joflex ni nani hasa Joflex?
Yeah, jina langu la halisi kabisa ni John Joseph, ila jina la usanii kutokana na ile kuhasohaso nini nikawa nime katika kuchagua chagua nikawa nimepata jina Joflex. Okay, Joflex ni msanii wa kizazi kipya na naimba nyimbo za kawaida R&B.
Okay, Joflex unaimba R&B. Sasa katika mziki wako hadi sasa hivi ni nyimbo ngapi tayari umeshatoa ambazo umesharekodi audio na nyimbo ngapi hadi sasa hivi tayari ushazifanyia video?
Okay, nyimbo nimesha rekodi nyimbo nyingi, ila kuna baadhi ambazo sijafanyia video. Ambayo nimefanikiwa kufanya video ni nyimbo moja, na kuna nyingine nimeweka YouTube ila ni kama audio, sio video. Video ni moja tu ndio nimefanikiwa kurekodi, ila nyimbo kama nyimbo nazo nyingi sana ziko store.
Joflex, katika nyimbo ambazo ushazifanya labda unaweza ukatuimbia nyimbo mojawapo ama ukafanya kama introduction ya nyimbo mojawapo ambayo tayari wewe umeshaifanya.
Ambao naweza nikaimba na ambao of course ni official. Nyimbo inaitwa Kipima Joto.
Yes?
Ya Kipima Joto ndo nyimbo ambayo nimefanikiwa kufanyia video.
Okay, Kipima Joto. Basi kwa kidogo tu unaweza ukatuimbia hiyo nyimbo Kipima Joto.
Yeah, of course naweza kuimba. Mbona silali, usingizi sipati, maumivu makali kwenye moyo wangu.
Okay, bana. Design fulani hivi kama umechanika issue ya mapenzi, au sio?
Yeah.
Kiukweli mwenye sifa yake mpe bwana, kusema la kweli umejitahidi, lakini tukiangalia kiasi kikubwa sana sana wanasanii mmebizi sana katika mapenzi, au sio?
Nyuma kidogo.
Okay. Lakini swali moja nataka nikuulize Joflex, labda wewe kama wewe una kipi cha kuambia wasanii ambao tayari washainuka katika muziki? Yaani tunapokuambia hivyo namaanisha wale mastaa ambapo tayari washakuamuka kimuziki, walikuwa wasanii wachanga, wameanza wadogo wadogo hadi sasa hivi wamekuwa mastaa, wameshakuwa kimuziki zaidi. Wewe una kipi cha kuwaambia juu ya wasanii ambao wako chini kabisa underground kama wewe hapo, una kipi cha kuwaambia wasanii wakubwa?
Okay, yani kwa kitu ambacho naweza nikawaambia, of course yani kuanza hadi kufika juu ni process kubwa, kwa sababu huku chini tunakutana na vitu vingi, mitikasi mingi, mambo sometimes hayaendi, ila kiukweli wale wangetushika mkono na sisi tukapanda, angalau tukaja tukaonyesha vitu tulivyo navyo, of course tukafikia na dream zetu kwa ambazo tunatamani kuwa nazo.
Okay? Yes. Okay, sawa Joflex. Sasa kuna mtazamaji sasa hivi ambaye anatamani aone sasa hivi ama akikuhitaji Joflex kama Joflex kwenye mtandao wa kijamii, labda atakupata vipi? Labda Instagram ama katika akaunti yako yoyote ambayo umefungua, either YouTube, tunakupataje?
Mnatumia official Joflex. Ukiandika tu pale official Joflex utanipata.
Yes.
YouTube natumia Joflex kama Joflex tu ya kawaida, haina kitu chochote. Ukiandika pia utanipata pale, kuna picha yangu pia nitaonekana pale. Kwa hiyo inakuwa rahisi kunipata.
Yes.
Pia Facebook unatumia Joflex John.
Yeah.
Pia ukiingia huko unaweza kunipata, matukio mengi tu yote yako huko na waga naweka weka huko ili kushare share sometimes vitu viende ya.
Okay, una kipi cha kumwambia mtazamaji sasa hivi?
Ambacho nachoweza kumwambia mtazamaji ni kwamba aweze kunisupport kwa sababu of course bila support yao mimi siwezi kufika mbali, na nawategemea sana kwa sababu wao ndo wao wanaweza kunipandisha mimi na kunishusha mimi.
Yeah.
Kwa hiyo natamani kwamba endapo wataiona hii hapa kwamba waingie kule wasubscribe, wanisupport kwa kila kitu, wa watch video zile pale ili ziende, wa share. Yaani kikubwa tu ni kufikia kule ambako tunakuhitaji.
Bane, hii ni Sarafu TV niliyokuwa naye ni Joflex. Mimi niseme asante sana kwa kutazama chaneli yetu. Nizidi kukumbusha kwamba endelea kusubscribe, kushare na kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ukiandika tu Sarafu TV utaikuta pale. Usisahau kucomment na kulike, lakini vile vile Instagram pia usisahau. Bane, endelea kuitazama na kuifuatilia channel yetu Sarafu TV, au sio?